Hiyo ushindi huu umewarejeshea mashabiki wetu imani na matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kupambana. Na mimi nilisema kama waamuzi wanasimamia haki, hakuna timu ya kutufunga hapa Tanzania. Na leo mmeona yule mwamuzi kutoka Kenya. Mimi ninawaambia angekuwa mwamuzi wa Kitanzania, penati ya dakika 128 asingetoa. Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui uwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi. Nawaambia
Bwana anafanyaje? Hebu rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129 ungemwona
Kama anaondoka.
Sijui mmenielewa eh? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua wala akuzungumza maneno mengi, akafunika hapo, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi. Lakini waamuzi wengine I'm very much sure ile lazima wange tena, bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afu anakunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa mfano kama kuna yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapa, lakini ndio hivyo kamlealea, dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.